Giza Ndani ya Msitu Season 1 sehemu ya 9. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari yetu ya simu 0677 062 012. Lakini pia unaipata simulizi hii na nyingine nyingi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kusubscribe. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Captain Musa ameenda kuzua vurugu ndani ya uwanja wa mpira ili tu aweze kukamatwa na kupelekwa katika lile gereza la siri kwa lengo la kwenda kumkomboa mtu wao ambaye alikuwa ameagizwa na mzee Adhim kwa ajili ya kwenda kumkomboa. Nini kilitokea? Hii ni sehemu ya 9, tunaendelea. Kama kawaida, Franklin alitulia kwenye mitambo yake kwa akionekana kucheza na vituo vikubwa vikubwa vya televisheni vilivyokuwa vinarusha habari ile ya Captain Musa. So what can we do now? Joshua aliuliza, tunafanya nini baada ya hapa? We need to go back to Marrakesh. Tunahitaji kurudi Marrakesh. Radhia alizungumza akiwa anabadilisha nguo na kutaka kushuka ndani ya gari, lakini akazuiliwa na Sauda aliyekuwa anataka kuingia ndani. Hali ishakuwa mbaya, polisi wamemwagwa mitaani na tunahitajika kuondoka hapa mapema sana. Sauda alizungumza akiwa anaitupia bastora yake ndogo kwenye gari na kwenda mbele ya gari. Tunatakiwa kuondoka hapa, Sauda alimueleza Emmanuel baada ya kufika mbele ya gari. Okay, Emmanuel aliitikia na kuwasha gari na kuanza kulisogea taratibu kwenye barabara kuu. Huko nyuma ya gari, Franklin aliendelea kudukua zile taarifa za habari kwenye mitambo yake. Alichokuwa anakifanya yeye ni kula sahani moja na Captain Musa ambaye alikuwa amemmezesha kitu tumboni ambacho kilikuwa kinanasa kila kitu kwa kila sehemu aliyokuwa anampeleka. Mimi, Joshua na Emmanuel tunahitajika kubaki hapa. Alafu Sauda na Franklin mtarudi Marrakesh. Radhia alizungumza huku akiwa anajiandaa kushuka kwenye gari na kwenda kujichanganya mitaani. Wapi tutakwenda kukaa? Joshua aliuliza huku na yeye akichukua bastora yake na kuichimbia kiunoni. Hiyo kazi niachie mimi. Mzee ana nyumba huko ambayo ipo kando kando ya bahari ya Atlantic. Radhia aliongea huku akipiga piga gari kusudi kumtaka Emmanuel asimamishe gari. Gari ilisimama na Radhia sambamba na Joshua akashuka huku wakimtaka Emmanuel ashuke ndani ya gari. What? Emmanuel aliuliza huku akiwashangaa kina Joshua. Tunabaki hapa Casablanca, Radhia alizungumza kujiamini. Okay, Sauda, endeleza gurudumu. Emmanuel alimuomba Sauda aendeshe gari ili kusudi waelekee uwanja wa ndege na warudi Marrakesh kwa ajili ya kujipanga na mashambulizi. Unaambiwa safari hii walikuja kikazi zaidi, maana kila kitu walikuwa wamebeba. Taxi, Radhia aliita huku akisimama katikati ya barabara. Gari ilisimama na watu wote wakaingia huku wakiliacha lile gari lililokuwa likiendeshwa na Sauda likiondoka zake. Wakamwelekeza dereva taxi wapi walipokuwa wanataka kuelekea, na haikuwa ngumu sana kwake kwa maana alipaelewa. Huku kwa kina Sauda wao walifanikiwa kufika uwanja wa ndege. Walikusanya kila vilivyokuwa vyao kisha wakaingia kwenye ndege yao ndogo ya kukodi na kuondoka zao kurejea kwenye jiji la Marrakesh. Muda wote wakiwa ndani ya ndege, kijana Franklin alikuwa akicheza na kompyuta huku akiwa ananakili baadhi ya vitu kwenye karatasi. Una uhakika hii mbinu inaweza kutusaidia? Sauda alimuuliza Franklin. Hakika, alijibu akiwa bado anaendelea kucheza na kompyuta. Kuwa makini, la sivyo nitaondoka na kichwa chako kama kapteni wangu asipotoka salama. Sauda alimchimba mkwara Franklin huku akiwa amemshikia kisu. Franklin hakujibu chochote zaidi ya kutulia na kumtazama Sauda. Huko nako kwa Captain Musa walikuwa wameshamtia nguvuni na kumfikisha kwenye kituo kikuu cha polisi. Walimkagua pasipoti zake sambamba na visa kisha wakagundua ni Mtanzania. Akafikishwa mbele ya mkuu wa kituo na kuwekwa mbele yake huku akiwa amechafuliwa kwa kipigo kikali. Maana walimchukulia kama gaidi aliyetaka kuua maelfu ya watu waliokusanyika kushuhudia mechi ya kandanda, na alisababisha mechi yenyewe ivunjwe na watu takriban 20 waliuawa kwa kukanyagana. Karim. Yule mkuu wa kituo aliita jina la Captain Musa. From Tanzania. Aliendelea kuongea yule mkuu wa kituo huku akiwa anamsogelea Captain Musa alipokuwa amekaa. What do you want? Alimuuliza Captain Musa. I want you dead. Akimaanisha nataka nikuue. Captain Musa alijibu kwa dharau, na yote hayo ni kumpandisha hasira kwa makusudi tu. Stupid. Akimaanisha mpuuzi. Mkuu wa kituo aliongea kwa jazba na kumtandika ngumi ya uso.
Jamaa alimtandika kisago cha mbakoko huku akiwa anahitaji aliyemtuma ni nani. You will regret for this. Captain Musa aliongea kwamba utajutia haya, huku akiwa anamtazama yule mkuu wa kituo na damu zikiwa zinamvuja usoni kwa kile kisago. Don't tell me that stupid words. Akimaanisha usiniambie maneno ya kipuuzi. Akamalizia na ngumi nyingine ya uso iliyotua usoni kwa Captain Musa. Huko Captain Musa akiendelea kupigika, huku upande wa pili Franklin alikuwa ndio anashuka kwenye ndege na kompyuta yake ikiwa mikononi, na alisikia kila kitu alichokuwa anazungumza Captain Musa na yule mkuu wa kituo. Hii kitu ni mbaya sana, Franklin alizungumza akiwa nyuma ya Sauda. Waliingia ndani ya gari ndogo, kisha Sauda akaitekenya na kuondoka zao kurudi mafichoni walikoificha ndege yao, na ilipokuwa ni nyumba ndogo iliyokuwa ikimilikiwa na rafiki yake Mzee Adhim. Sidhani kama tutaweza kuvumilia yote. Unamaanisha nini? Sauda ilimbidi kuuliza. Wanamtesa mateso makali sana. Kwamba atakufa kabla hajafikishwa gerezani? Au kwamba atafika kabla hajafikishwa gerezani? Au atausema ukweli? Huku Sauda akiwa anaendelea kucheza na usukani wa gari. Yote mawili yanawezekana, Franklin alijibu kwa akiwa anatazamana na Sauda. Pale pale Sauda alisimamisha gari kwa ghafla na kushuka ndani yake. What are you doing? Franklin alimuuliza kwamba unafanya nini, huku yeye akiwa anashuka ndani ya gari pia. We need to do something for Captain. Akimaanisha inabidi tufanye kitu kwa ajili ya Captain. Sauda alizungumza akiwa anakaa mbele ya bonnet. What can we do? We can't do anything if we can't do what we can. What can we do? We can't do anything if we can't do what we planned. Franklin aliongea akimaanisha tutafanya nini? Hatuwezi kufanya chochote kama tutafanikisha tulichokipanga. Franklin aliongea kwa hasira kidogo kwa akiwa amesimama mbele ya Sauda. Unamaanisha mpaka yeye afanye jambo ndio sisi tupate cha kufanya? Yes, exactly. Tunachosubiria sisi hapa ni afikishwe gerezani basi. Okay, ingia kwenye gari tuondoke. Sauda aliongea akiwa anaingia ndani ya gari. Siku iliyofuata Captain Musa alihamishwa kwenye kile kituo cha polisi na kupelekwa katika gereza la siri lifahamikalo kama Ain Auda Secret Prison. Lakini alikuwa hoi na atamaniki kwa jinsi alivyocheka kwa yale mateso aliyopewa na yule mkuu wa kituo. Kwanza wakati wanamuingiza ndani ya gereza hilo, si wafungwa wala askari wa gereza hilo walikuwa wakimsikitikia, kwa maana walijua fika hatochukua masaa atakuwa ameshauawa kwa jinsi hilo gereza lilivyo. Kwanza kabla hajafikishwa ndani alikutana na maiti takriban 10 za wafungwa zilizotolewa nje na kuwekwa kwenye gari la takataka. Alikuwa hawezi hata kutembea, wakiwa wamemshika mabegani huku na huku na wakimburuza kama mzigo wa kuni. Gereza lilikuwa kubwa, halafu lina mazingira fulani mabaya yasiyokuwa rafiki kwa binadamu. Alipitishwa kwenye ofisi za lile gereza, kisha wakaenda kumtupa katikati ya uwanja wa lile gereza ambao ulikuwa ni uwanja uliotapakaa tope zito. Captain Musa aliangaza kila kona ya ule uwanja, akajikuta akiona kitu ambacho tayari alishakifanya kama alama kwenye ile ramani aliyopewa mwanzoni. Akaangaza upande wa pili, akakutana na baadhi ya wafungwa wakifanya mapenzi hadharani, na mbaya zaidi walikuwa ni jinsia moja, yani wanaume watupu. Captain Musa kwanza alishangaa ile hali. Hakuna hata mtu aliyejali, sio wale wafungwa wala askari magereza. Kichwani mwake Musa akahisi amekubali kuingia kwenye kaburi, tena hajui atatoka vipi kama hali ya gereza ndo ile jinsi ilivyo. Alipojaribu kutupia jicho upande wa pili, akakutana na wafungwa waliokuwa wakichomana visu baada ya kucheza kamari na kudhulumiana. Akashuhudia kwa macho yake mfungwa mmoja akichomwa kisu cha tumbo na kupoteza maisha huku damu nyingi zikimvuja. Baada ya lile tukio kutokea, baadhi ya askari magereza wakachukua bunduki zao na kuwatandika wale wafungwa wengine waliofanya ile tukio na wote waliokuwa wanacheza kamari. Mungu wangu, nipigane nitoke nikiwa hai humu ndani. Huku akiinama chini na kujikuta akiwa ameshika tope zito ambalo kwa mbali lilikuwa limechanganyikana na damu. Alinyanyua tena sura yake, kisha macho yakatua kwa wale wafungwa waliokuwa wakifanya uchafu wa kuingiana kinyume na maumbile. Ilikuwa ni kama fedheha kwake Captain Musa kushuhudia kitendo kama kile, tena mpaka jamaa akafikia kileleni na kuanza kupiga kelele za raha. Astaghfirullah. Captain Musa Alijikuta akitamka maneno hayo baada ya kuona ule uchafu. Lakini ile anamaliza tu kusema, ghafla akaona kama tope likimrukia usoni, kuashiria kuna mtu anamfuata mbele yake kwa kasi ya ajabu. Ile anataka kutazama vizuri, akajikuta akipigwa na kitako cha bunduki usoni na pale pale akapoteza fahamu. Oh my God. Alisikika Franklin akiongea baada ya kujua Captain Musa amepigwa hadi kupoteza fahamu. Nini kimetokea? Sauda aliuliza huku akimtazama Franklin. Wameshamfikisha gerezani, lakini inavyoonekana amedhirai. Franklin alimpa habari kwa kilichokuwa kinaendelea. Sauda alibaki tu akimtazama Franklin bila kurudia kitu chochote. Sauda alibaki tu akimtazama Franklin bila kutia neno lolote. Jamaa tayari ameshafikishwa gerezani, Radhia aliongea akiwa anakaa kwenye meza. So, Emmanuel aliuliza. Tunahitaji kuandaa mitambo yetu ili kusudi ndio kumpa kampani na tumtoe Ibrahim. Radhia aliongea kwa kujiamini sana. Kazi kwako sasa. Joshua alimrushia mzigo Radhia wa kwenda gerezani, maana alishapanga mpango huo tangu akiwa Tanzania. Kama Captain Musa atapelekwa gerezani, basi Radhia atajifanya mwanasheria na kwenda kufanya mahojiano naye na kumpelekea ile ramani. Kesho asubuhi nitakuwa pale. Radhia alizungumza akiwa ananyanyuka na kwenda kusimama dirishani akitazama mandhari mazuri ya bahari ya Atlantic. Baada ya masaa mawili kupita, Captain Musa alizinduka, na alipozinduka alijikuta yuko kwenye kachumba kadogo sana ambacho hata kugeuka mtu ulikuwa huwezi. Yani jinsi ulivyosimama ndivyo utakavyokuwa mpaka watakapokuja kukutoa. Kwanza kilikuwa ni chumba chenye kuta chafu na zilizokuwa zikitereza kwa ule uchafu. Pili, kilionekana ni kama chemba ya mkojo, na tatu, kilikuwa kina harufu mbaya ya mkojo sambamba na vinyesi. Unahitajika kuwa na roho ngumu ya kikatili kukaa ndani ya chumba hiko kwa muda wa dakika angalau 3 tu. Kila baada ya dakika kadhaa aliona mikojo ikitiririka kutokea juu na kushuka chini alipokuwa amesimama yeye. Mengine ilitilika kufuata ukuta na mikojo mingine ilikuwa ikija moja kwa moja mwilini mwake. Captain Musa alikuwa anajihisi vibaya, japo alishindwa ni jinsi gani ya kujinasua katika kile chumba kidogo ambacho hata kugeuka kilikuwa kiruhusu. Captain Musa alikaa kwenye kile chumba hadi usiku ulipoingia na hakuna hata aliyekuja kumuona wala kumsemesha. Hali ilizidi kuwa mbaya kwa upande wake, maana alikaa kwa muda mrefu kwenye kile chumba chenye harufu mbaya. Baadaye ndipo alipoanza kusikia kama watu wanakuja kwenye kile chumba tena wakiwa kama wanashuka ngazi. Taratibu walikisogelea kile chumba na wakiwa wanaendelea kuzungumza lugha ya Kifaransa. Taratibu walikisogelea kile chumba na wakiwa wanaendelea kuzungumza lugha ya Kifaransa. Captain Musa hakuelewa kwa walichokuwa wanakizungumza kwa sababu hakuwa anafahamu lugha ya Kifaransa. Yeye alikuwa akijua kuzungumza Kiswahili na Kiingereza tu. Walianza kufungua kufuli la ule mlango wa kile chumba, na baada ya kufungua walimchomoa Captain Musa aliyekuwa hoi huku akinuka mikojo kutokana na ile hali ya kile chumba. Walimkamata kisha wakaanza kupanda naye ngazi kwenda juu, na kile chumba kilikuwa kiko chini, yaani kama andaki fulani hivi, na vilikuwa viko vingi kwa kule chini. Na alipofikishwa juu ndipo alipogundua ya kwamba vyumba vile vilikuwa ni kama chemba za kupitishia maji ya taka, haswa haswa mikojo, kwa maana juu kulikuwa na vyoo vya kukojolea. Captain Musa aliviangalia vile vyoo kwa akiwa na kokotwa kupelekwa kwenye moja ya jengo lenye mabafu ya kuogea. Walipomfikisha wakamsukuma na kuingia ndani ya chumba kimoja, kisha wakabaki wakimtazama. Take your clothes off. Wakimwambia vua nguo zako. Wakimwambia vua nguo zako. Askari mmoja alizungumza kwa ukali huku akiwa anamtazama Captain Musa usoni. Captain Musa akabaki akishangaa kwa maana alijua fika tabia za ile gereza. Akawa amebaki akiwashangaa wale askari magereza. I said that take your clothes off. Alizungumza kwa mara ya pili huku akimtandika kirungu cha mgongoni kilichomfanya Captain Musa ainame na kusikilizia maumivu. Jamaa akaendelea kumshushia virungu vya mgongoni hadi yule askari mwenzake alipomshika na kumzuia huku akimuongelesha Kiarabu ya kwamba apunguze jazba. Captain Musa taratibu alinyanyuka na kusimama huku akiwa anamtazama yule askari aliyekuwa akimpiga virungu. You will pay for this. Musa alizungumza akimwambia utalipia haya, huku akiwa anavua nguo zake mpaka mwishowe akabaki kama alivyozaliwa.
Wale askari walibaki wakimtazama huku mmoja akitoka na kwenda kusikojulikana, akimwacha mwenzake akimtazama Captain Musa. Baada ya dakika 5 kupita, yule askari aliondoka akarejea na mpira mnene wa kupitisha maji na akiwa kama ameshika koki iliyokuwa mbele ya ule mpira. Walitazamana na mwenzake kisha akaruhusu ile koki na pale pale maji yenye presha kubwa yalichomoka na kwenda kumpiga Captain Musa kifuani hadi akaanguka chini. Jamaa hakuacha, ndio kwanza kazidi kumwelekezea yale maji yaliyomzidi nguvu Captain Musa kiasi cha kwamba hadi akawa anasukumwa kwenda ukutani. Captain Musa alijitahidi kunyanyuka lakini alishindwa, akawa anahangaika pale pale chini sakafuni na huku maji yakizidi kumwagwa. Hatimaye akapata kushika chuma kilichokuwa ukutani na kujikaza hadi akasimama. Wale askari wakaanza kucheka kwa jinsi alivyokuwa anahangaika. Mara wakafunga yale maji na akaacha kutoka huku akiendelea kucheka. Take soap. Yule askari kisirani akazungumza akimaanisha kwamba achukue sabuni huku akimuonesha kwa kidole mahara sabuni ilipo. Captain Musa alichukua ile sabuni na kisha akaanza kujipaka mwilini mwake. Hata kabla hajamaliza vizuri akajikuta akipigwa na maji kwa kushtukizwa hadi akaanguka chini. Changanya sasa na ule utelezi wa sabuni, akajikuta akisireleka sakafuni hadi ukutani na kujigonga kichwa. Huku wale askari wao ilikuwa ni furaha tu kumuona Captain Musa anavyoteseka pale chini. Okay, come here. Askari mmoja alimtaka asimame na kwenda pale walipo baada ya kuyazuia yale maji. Taratibu Musa alinyanyuka huku akipangusa maji usoni na kuwasogelea wale askari. Pale pale akakabidhiwa sare za jela na kuanza kuzivaa. Kwanza alibaki akishangaa mwenyewe. Hata mahakamani hajapelekwa lakini anakabidhiwa sare za kuwa mfungwa. Tena hadi namba. Lo. Follow us. Tufuate. Askari kisirani aliongea baada ya Captain Musa kumaliza kuvaa sare zake. Wakaanza kukata vichochoro vya lile gereza huku wakiwa wanaelekea mara ambapo wafungwa ndiko walipokaa. Wakaanza kukata vichochoro vya lile gereza huku wakiwa wanaelekea mara ambapo wafungwa ndiko wanapokaa, yani kwenye nyumba ya wafungwa. Wakafika kwenye lango kubwa la kuingilia ndani, wakasimama, kisha askari mmoja akagonga mlango. Kabla mlango hujafunguliwa, dirisha dogo likafunuliwa na askari mmoja aliyekuwa ndani akachungulia ili kupata kujua ni wakina nani. Jamaa alipoona wale askari wenzake akaanza kufungua lile lango kwa ndani kisha akawaruhusu kuingia. Huyu naye ametokea wapi? Yule askari waliyemkuta mle ndani akauliza wenzake kwa lugha ya Kiarabu. Ametokea Tanzania. Askari mmoja alijibu akiwa amemshika Captain Musa begani huku wakiwa wanazidi kusonga ndani. Du, raia angejua ile gereza lilivyo, wasingekuwa wanafanya makosa wa watu. Wale askari waliendelea kuzungumza huku akimfanya Captain Musa asielewe chochote katika maongezi yale. Wakawa wanapita vyumba vingi vilivyokuwa vinawafungwa na kila chumba walichopita walikuta wafungwa wakiwa wananing'inia mlangoni wakishangaa. Watu walikuwa wamechafukwa na roho usiambiwe. Sura zao tu zilitosha kuelezea roho zao zilivyo. Wengi wao walikuwa na sura mbaya na za kikatili. Wengi wao walikuwa na sura mbaya za kikatili na wengine wao walikuwa wameshajichokea na yale maisha ya mle ndani. Gereza lenyewe kwa ndani lilikuwa limejengwa kwa mtindo wa duara na katikati kulikuwa kuna uwazi mkubwa, halafu vyumba ndivyo vilikuwa vimezunguka, tena vikiwa vimejengwa kwa mtindo wa ghorofa moja, yaani juu na chini. Kwa upande wa juu kulikuwa kumefunikwa na paa kubwa la mabati. Kwa upande wa juu kulikuwa kumefunikwa na paa kubwa la mabati yale magumu, na yalikuwa yametegeshwa na shoti ya umeme, yaani unaambiwa umeme uliotegeshwa kwenye hayo mabati ni ule umeme wa voti kubwa, ukigusa tu unakaushwa. Wakati anaingia ndani ya ile gereza, Captain Musa alibaki akishangaa kila kona ile gereza. Kuna baadhi ya maeneo alikuwa akiyaona anayakazia Kuna baadhi ya maeneo alikuwa akiyaona anayakazia macho sana, na kuashiria kuna alama alikuwa ameshaiweka ndani ya ile jengo kupitia ile ramani aliyopewa na Mzee Adhimu. Walipita katika chumba kimoja ambacho alikuwa anakaa jamaa mmoja mwenye mwili mkubwa, tena akiwa ana asili ya watu wa Urusi. Si unajua maumbo ya watu wa Urusi yalivyo? Basi huyu jamaa alikuwa na umbo kubwa usipime.
Na alikuwa amekaa kwenye benchi huku akiendelea kujifua kwa kunyanyua vyuma. Alipoona tu Captain Musa anapitishwa mbele ya chumba chake, akaachana na shughuli zake, kisha akasimama na kwenda mlangoni kwa akiwa anamkazia macho Captain Musa. Musa hakujua mwenyewe kwa nini jamaa aliacha shughuli zake na kuja kumshangaa. Cha zaidi wakabaki wakishangana na kuangaliana kwa macho ya husda, utazani wameshawahi kukutana hapo kabla. Hey, come here. Ilisikika sauti ya yule jamaa ikimuita askari magereza mmoja kati ya wale wawili waliokuwa wanampeleka Captain Musa kwenye chumba chake. Yule askari baada ya kusogea kwenye kile chumba akaanza kumnong'oneza yule mfungwa, lakini walionekana kutokubaliana. Ndipo pale pale yule askari alikamatwa na kukwidwa shingo, kisha akanyanyuliwa hewani na kutupwa chini. Ghafla gereza zima likalipuka kwa kelele na watu wakiwa wanagonga milango yao kuashiria wanashangilia kile kitendo. Kulikuwa kuna wafungwa wa mataifa mbalimbali katika hilo gereza, kwa hiyo hata kelele zao zilikuwa zikisikika kwa lugha tofauti tofauti. Kuna waliokuwa wakiongea Kiingereza, Kiarabu, Kirusi, Kihindi, Kifaransa, Kiitaliano na hadi Kichina. Wakati zile kelele zikiwa zinaendelea, mara milango kila upande wa ile gereza ikafunguliwa na wakaingia askari wa magereza waliokuwa wameshika virungu vyenye shoti na ngao za nyuma. Kwanza wale askari magereza walipoingia tu wakatanda kila kona, na wengine kama watano hivi wakaenda kusimama mbele ya kile chumba cha yule mbabe aliyempiga askari magereza. Wakati jamaa wakiendelea kuhangaika ili kumfungulia yule mbabe na wampe kipondo, kwa upande wa Captain Musa yeye alikuwa akiendelea kukagua kwenye ile milango waliokuwa wanaingilia wale askari magereza. Alikuja kugundua kuna kamera zimetegeshwa ndani ya ile gereza, na ndiyo iliyowafanya wale jamaa waone tukio na kuwahi kuingia haraka. Put your eyes down. Askari mmoja alimfukia Captain Musa kwa kumwambia kwamba ashushe macho yake, huku akimpiga kwa kipepsi cha uso, huku akipita na kwenda kusimama mbele ya yule askari aliyepigwa na yule mwamba kutoka Urusi. Follow the instructions. Your eyes down. Akimwambia fuata maelekezo yako, shusha macho. Askari aliyekuwa amemshika Captain Musa alirudia kumsisitizia baada ya kuona bado anaendelea kushangaa shangaa. Captain Musa ikambidi ashushe macho chini huku akiwa anaendelea kuangalia wanachokifanya wale askari magereza. Mlango ukafunguliwa na wale askari magereza watano wote wakaingia ndani ya kile chumba, kisha wakaanza kumtembezea virungu vya shoti ya umeme. Japo jamaa walikuwa wengi, lakini walikuwa wakishambuliwa na yule mfungwa. Kila mara alionekana askari mmoja akitupwa nje na kurudi ndani kuendelea na shughuli yao. Mwisho wa siku alifanikiwa kumdhibiti na kumtuliza, kwa maana aliwasumbua sana. Wakaanza kumvuta kumtoa nje ya kile chumba na kutoka naye nje ya gereza. Wakati wakiwa wanatoka naye nje, huku waliofungwa wakianza kupiga kelele na wakitaka yule mfungwa arudishwe kwenye chumba chake. Lakini cha ajabu wale askari waliokuwa wametanda kwenye yale magereza. Lakini cha ajabu wale askari magereza waliokuwa wametanda kwenye kila kona waliwasha tu vilungu vyao vya shoti ya umeme na kuvigusisha kwenye milango ya wale mabwana. Kwanza zilianza kusikika tu kelele za ajabu, huku wale wafungwa waliokuwa wameshika ile milango wakirushwa na kuenda kuangukia kwenye vyumba vyao. Kila kitu kiko sawa. Askari mmoja kati ya wale waliokuja mule ndani kwa lugha ya Kiarabu aliwaeleza askari wenzake magereza waliokuwa wanampeleka Captain Musa chumbani kwake. Sawa, waliitikia, kisha wakamkamata tena Captain Musa, kisha wakaanza kupanda ngazi kwenda juu ya vyumba vya juu. Wale askari magereza wote wakarudi kwa kupitia ile milango walioingilia, lakini muda huo wote Captain Musa alikuwa akiusoma mchezo mzima unavyokwenda. Waliendelea kusonga naye hadi walipofika kwenye chumba kimoja kilichokuwa kina mzee mmoja wa Kichina akiwa amekaa chini akifanya maombi yake kwenye eneo lake lililotengenezwa kwa ajili ya kazi hiyo. Mlango ulifunguliwa kisha wakamfungua pingu Captain Musa na kumtaka aingie ndani ya kile chumba. Go inside. Askari alimtaka Captain Musa aingie ndani ya kile chumba. Taratibu Captain Musa alianza kuingia ndani ya kile chumba huku akiwa anamshangaa yule mzee wa Kichina. Captain Musa akasimama nyuma yule mzee, na kabla hajapiga hatua zaidi mara akaitwa na askari magereza. Captain Musa akageuka na kukutana na askari mwingine akiwa ameshika mashuka na mablanketi sambamba na mto wa kulalia. Captain Musa alisogea kisha akaenda kuchukua vile vifaa vyake na kuviweka kwenye kitanda cha juu, maana chini kilikuwa kikitumiwa na yule mzee wa Kichina.
Lango likafungwa na askari wakaondoka wakimwacha Captain Musa akiwa anamshangaa yule mzee aliyekuwa akiendelea na maombi yake. What are you doing? Captain Musa alimuuliza yule mzee, lakini hakujibiwa kabisa. Captain Musa akaguna kisha akapanda juu ya kitanda chake na kujipumzisha kwa maana alikuwa amechoka kweli kweli. Alitulia kwa muda wa nusu saa ndipo yule mzee alipomaliza kufanya maombi yake na kuanza kupanga panga vitu vyake. Who are you? Yule mzee wa Kichina alimuuliza Captain Musa kwa sauti ya chini huku akiwa amesimama karibu na kitanda. Captain Musa alimsikia na kunyenyua kisha kumtazama yule mzee na kubaki akimshangaa. I am Musa, Captain Musa alijitambulisha. Okay. My name is Wu Cheng. Yule mzee na yeye alijitambulisha huku akimpatia mkono Captain Musa. Nice to meet you. But I'm so tired. I need to sleep. Captain Musa akimaanisha nafurahi kukutana na wewe, lakini nimechoka na nahitaji kulala. Captain Musa aliongea huku akijitupia kitandani, lakini kichwani akiwa anajaribu kukumbuka ile ramani ya lile gereza ambayo hakuweza kuingia nayo kutokana na kuogopa kugundulika. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, gari ndogo ilipaki mbele ya ofisi ya gereza la Ain Aud Secret Prison, kisha akashuka mwanadada Radhia akiwa amevaa vizuri na kupendeza. Kwanza wakati anashuka, kila macho yalikuwa kwake, sio wanaume wala wanawake waliojikuta wakivutiwa na muonekano wake. Alipokelewa na askari mmoja kisha akaanza kuongea naye. Naitwa Merina, ni mwanasheria wa jamaa anaitwa Karim. Radhia aliongea kwa lugha ya Kiarabu. Twende ndani. Jamaa akamruhusu Radhia kuingia ndani baada ya kuonesha vitambulisho vyake. Ikumbukwe hawa watu waliamua kubadilisha majina yao halisi hadi kwenye pasipoti zao, na kwa upande wa Captain Musa yeye alijiita Karim kutokana na kuficha jina lake halisi, kwa maana watu wengi walijua alishakufa. Radhia baada ya kukamilisha mazungumzo na wale maafisa wa lile gereza akaruhusiwa kwenda kuonana na Captain Musa. Taratibu alifikishwa kwenye eneo maalum la kuzungumza na Captain Musa. Vipi? Radhia alimuuliza Captain Musa huku akiwa anakaa kwenye kiti na Captain Musa akiwa anakaa mbele yake. Safi, ila sio safi, Captain Musa aliongea akiwa anatazama hali ya hewa katika eneo lile. Kwa nini? Nahitaji ile ramani, Captain Musa alizungumza akiwa anasisitiza. Nimekuja nayo hapa. Sasa shida nitakupaje? Radhia aliongea kwa sauti ya chini huku akiwa anamtumbulia macho Captain Musa. Umeiweka wapi? Captain Musa alimuuliza Radhia. Kwenye kibanio cha nywele. Imeisha hiyo, nitakichukua mwenyewe, Captain Musa alizungumza akiwa anamkonyeza Radhia. Utakichukuaje sasa? Niachie mimi hiyo kazi, huku akimpa ishara ya kufanya kitu. Pale pale Radhia akajifanya kama anawashwa na kichwa, na kila saa alipokuwa akiongea akawa anajikuna kichwani, huku mazungumzo ya uongo na kweli yakiwa yanaendelea, na upande wa pili Radhia akawa anaendelea kuhangaika kila saa. Vipi, una tatizo? Captain Musa alimuuliza Radhia. Ndiyo, Radhia aliitikia kwa akiwa kama anamuelekeza kitu kwenye karatasi ambayo ilionekana ni kama yenye maelezo ya kesi yake. Wale askari magereza wakabaki wakimshangaa Radhia kwa jinsi alivyokuwa anahangaika, lakini hawakujua kama walikuwa wanafanya ujanja wa kuchukua ramani kutoka kwa Radhia kwenda kwa Captain Musa. Ilimbidi Radhia ageuke na kufanya kama anamuomba Captain Musa amsaidie kumkuna kichwani kwa upande wa nyuma. Captain Musa akaanza kuzuka kama anamkuna, kisha akachomoa kile kibanio na kukutana na ramani. Haraka haraka akaichomeka ile ramani kwenye kingo chake cha kubana alichokuwa amekivaa kwa ndani, na mkononi akabaki na kile kibanio cha nywele cha Radhia. Tayari, Captain Musa alimwelekeza Radhia. What? Radhia alibaki akimuuliza kwa mshangao baada ya kuona amechukua na kibanio chake. Na kazi nacho kibanio. Ila samahani sana, Captain Musa aliongea akiwa anakiweka kile kibanio mfukoni mwa suruali yake. Radhia alibaki akishangaa na kuvaa vizuri huku nywele zake zikiachia na kushuka chini hadi mabegani. Muonekano wake ulikuwa tofauti kabisa na alivyoingia ndani, kwa maana wakati anaingia ndani alikuwa amezibana nywele zake vizuri, lakini kwa sasa zilikuwa zimejiachia. Waliendelea kufanya mazungumzo yao hadi pale jamaa walipokuja kuwataarifu kwa muda umeisha. Lakini kuna askari mmoja alikuwa ameona kitendo alichokifanya Captain Musa kwenye kile kibanio cha Radhia. Radhia alinyanyuka na kuanza kutoka nje akimwacha Captain Musa akirudishwa ndani. Give me the thing you took from that girl. Askari magereza mmoja akajikuta amewotea ule mchezo. What thing? Kitu gani? Captain Musa akauliza kama vile hajui alichukua kitu gani. You don't know what you took? Haujui ulichukua kitu gani?
Askari magereza yule alimuuliza Captain Musa akiwa anamsogelea. I don't know anything. Captain Musa alijitetea, lakini akajikuta akipigwa ngumi ya usoni iliyompeleka hadi chini. Hawa jamaa bwana hawana sehemu nyingine ya kupiga zaidi ya usoni. Na ndiyo maana wafungwa wanaonekana katika ile gereza wana sura mbaya kweli kweli. Captain Musa alisimama na yule askari akaanza kumkagua na kumkuta na kile kibanio cha nywele cha Radhia. What is this? Akimaanisha hiki ni nini? Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya season 1, yani ya mwisho ya msimu wa kwanza wa simulizi hii, Giza Ndani ya Msitu. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoye, na hapa ni Simulizi Mix. Mimi nawe tena tukutane ndani ya sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi hii katika msimu wa kwanza, Giza Ndani ya Msitu.